Naam, karibuni sana wote ambao mko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 3 na ni mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, pamoja na Da Irene kutoka German, Da Feza, Da Letitia, wote hawa wakiwa kunisikiliza kwa karibu sana Baraka1 TV. Sijasahau pia Kasoshi kutoka Australia, na Mashaka Ayamba, sijamsahau pia Asokolo Ayeba na wengine pia Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dedone Butoto, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV kutoka pande zote za dunia. Ndugu zangu, tuzungumzie hali ambayo ilitokea Uvira jana. Ya, tuanzie juzi. Unajua kuna kwanza nini? Kuna watu ambao wako wana comment mambo ambayo ni ya hatari hatari. Unajua taarifa ya habari inakuwaga hivi, si tu hizi habari zetu za vita, sawa? Tuzungumzie kwanza, tuseme kwamba sehemu fulani wanapigana vita. Mnaweza kupigana vita kuanzia asubuhi, ti inafika saa 3 mnadhibiti maeneo. Baadaye inafika saa 7 mambo inabadilika, ni wanakuja tena wanaondoa pale. Sasa kama sisi tulitangaza ile asubuhi kwamba bwana tumekamata sehemu fulani, ndio tumekamata, lakini ilifika baada ya masaa 4 5 mambo inabadilika, watu wanakuja tena wanatuondoa. Sasa unasikia mtu anakuambia, oh, mbona ulisema sema hivi? Mbona tena unasema hivi? Sasa kama nilisema hivyo mimi ndio mwenyewe napigana. Unaona? Nasema hivi yani juu kuna mtu hapa alicomment kwamba oh, mwa mlisema kwamba bali mshinikiza na ni Burundi, bakamwacha Burundi. Tena leo mnasema iko Uvira. Sasa tuelewe nini? Sasa hivyo tu eske tuna raisonaka? Balisema kwamba baada ya kikao tukakubaliana kwamba tutampeleka Burundi. Na wakafanya komisio aende Burundi. Aya, wakaenda ti kufika Burundi, tukarudia. Baadaye tena wakasema nono, wao tena nono. Alikuwa nommé na ordonnance présidentielle. Sawa? Rais ndo alimchagua. Donc rais anajua kwamba huyu bwana alitakiwa aje Uvira. Baadaye akarudia. Sawa? Sasa kurudia kwake utaniuliza mie jua nini na alirudia? So mimi nakupa fact ambayo iko. Kwa hiyo tuwe tunajaribu kucomment ama kuuliza maswali yenye iko ni ya kiutu uzima, sio tu juu ya sentiment kutaka usikike. No, no. Ni kwamba Uvira ilishinda kwenye wakati wa kibaridi na mambo yalikuwa ni kwamba karibia watu wote, watu wengi hawakuweza kujitokeza, lakini issue ni ile ile. Général Olivier Gasita alikuwa nommé na ordonnance présidentielle. Il est nommé. Ukisema il est nommé na ordonnance présidentielle, donc ni president ndo aliapprouvé kwamba huyu bwana anatakiwa aje hapa. Sasa tu tunajiuliza, est-ce que rais iko naelewa situation yenye Uvira tuko tunapitia? Est-ce que iko na raisonner mzuri? Est-ce que maswali iko mingi. Unaona? Maswali iko mingi mpaka tunasema il paraît que president naye iko complice na hii vitu, anajua. Il paraît. Sawa? Bo, mwache niongee mawazo yangu. Mwache niongee mawazo yangu. Niko Mkongomani na niko na haki ya kuwaza pia. Kwa sababu moja, haiwezekani unajua kwamba Olivier Gasita alikuwa observance chargé na opération na renseignement militaire mu province. Sawa? Akiwa anatumika na Général Yave ambaye alikuwa ni commandant region. Na walikimbia Bukavu 2 jours avant vita. Nyabibu ilikuwa tombe. Minova ilikuwa tombe. Hapo nazungumza mu Sud Kivu. Na sehemu zingine zilikuwa tombe chini ya ba M23. Na arsenal zenye zilikuwa ziko Bukavu zilikuwa Kavumu ambazo zingepermettre FARDC kupigana mpaka useme moto iliwaka. Mais walikimbia Bukavu sous prétexte ya kusema ke oh, hatuwezi pigania muvile, tutawisha raia. Damn it. This is not true. This is not true. Huh? Ukraine wako napigania wapi? Gaza ni wapi? Gaza ni mpori.
Kursk ni wapi? Ni mpori. Kule kote Mariupol ambako Ukraine na Russia walipigana, ma region zingine za Ukraine, masehemu zingine kule kote ma Donbass, eske ni porini pale? Lakini walikimbia ville, waliacha ville mu mikono ya ba M23. Donc biko ba incapable kugérer ville, kugérer province. Sasa kile kitendo cha watu kufanya, ule mtu mwenye alikuwa chargé na opération na renseignement mwile maeneo yenye ilipotea, tena ndo anamuleta akuye chargé na opération na renseignement mu ville ya Uvira. Est-ce que vous trouvez ça normal? Hata kimwe wa mwenda wazimu tu mwenye hawazaki atakuwazia hai. C'est ça le problème. Unaona? Donc président hatujui, tulisema hapa wao mwenye alikuwa anamtia masikio ni nani? Ni General Ntumba. General Ntumba mwenye alikuwa na nommé juu ni general wa maison militaire ya chef de l'État, ndo anamshauri nommé huyu tia ule pale. Hii nani mwenye alimwambia amchague Olivier Gasita kwa Uvira? Eske hakuna bakongole wengine ba de père et de mère? Eh? Habiko sibiko tena banatif ya Uvira. Mwenyewe unasema ke huyu akimtia hapa Uvira atafanya kazi nzuri. Umo tuko naye hapa. Si ndio mwenye tutembea naye hapa Uvira? Ndio huo mko mnaona hapa ti kuanzia kuliko na kila migulu ti mpaka Kurompwe gisi aliongea oye oye wazalendo viva viva bwana, tuko sawa, tutulize tu pressure, mambo yataenda sawa, unajua tusiwape adui nafasi, tupigane na tutaangalia gisi tutafanya juu tunajua masuala ya serikali tena. Huyu bwana bo, mimi sina pouvoir ya kusema kwamba atoke, na mimi niko general kama mwingine, na mimi nilikuwa affecté hapa kama yeye. Kwa hiyo hatuwezi kutumikisha nguvu, unaona? Tutaangalia tu gisi mécanisme zitaenda, mais gisi raia anayemtaki ataondoka, voilà. Lakini pona nko mnamleta tu hapa bwana, mtu mwenye alikuwa ashapelekwa Burundi tena anarudishwa. Donc ndo kuna kitu kenye mko mnatafuta. Sasa mtu atasema sio president naye iko mu complot hii, mtasema oh boy na boy. Botindela biso Olivier Gasita. Olivier Gasita, il est parmi les généraux qui ont fait oyo bakweyisaki ville ya Bukavu na ba entité mosusu ya Sud Kivu. Il est chargé na opération na renseignement militaire na ma opération oyo tosala. Siko botindi na Uvira, bolingi aya kosala nini? E biloko nyonso wana président ayebi parce que ebimi na ordonnance présidentielle. Donc président ayebaki ndenge akosala. Botindela biso bato oyo bakweyisaki ba entité mosusu mpo baya bakweyisa Uvira. Wana ekosalama te. Wana ekosalama te. Uvira, Fizi, Mwenga eza kote mosusu. Nasi nayebisaki bino awa biso tozalaka très très différent na bino. Bakinois, bato ya ma entité mosusu na bato ya Uvira, Fizi, Mwenga tozalaka na nani na esprit moko te. Te, biso tozalaka ba jouisseur te, ba ambianceur. Non, non, non. Soki tolobi boye ezalaka kaka nde boye. Soki tolobi non eza non. Yeye ako mtu wa kwanza si Uvira kumkatala hapo. Hapana. Tushakataa régiment mzima, tutasema aba soda bote hatubataki batoke hapa. Na bakatoka na bakaenda. Unaona? Sio mara moja, sio mara mbili. Sasa mtu mmoja ndo atapinga tu asiende. Unaona? Watu wanasema oh, tunamkataa juu ya muonekano wake ni Mnyarwanda tu. Sa on s'en fout, ni Mnyarwanda sio Mnyarwanda, si hatumtaki hapa. Vis-à-vis na comportement ni joueur mwenye alishindwa kucheza ballon. Balimtia mtere, bakashindwa kudefendre Bukavu. Banakimbia Bukavu na mabunduki za ajabu zikabakia mu mikono ya M23. Unaona? Yes, of course. Sasa batakiwa kufanya nini hapa Uvira? Uvira kwa nini cha ajabu kushinda province ya Bukavu? Leo ndo atakiwa linda Uvira. Akilinda Uvira yenye haina hata barabara. Akilinda Uvira yenye haina hata kitu. Hata bureau province Uvira haina.
Ndio atakia chunga na aliangusha vitu vya maana Bukavu. No, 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 no. Ile haiwezi kukubalika. So baada ya hapo shirika la kiraia pia na wao wakatangaza mgomo baridi. Hivi gisi tu tunaongea hapa saa hizi ni mgomo baridi unaendelea mpaka ubwana aondoke. Leo sio tarehe 3, leo mgomo unaendelea. Sasa haijulikani mgomo utaisha lini. Mgomo kuisha kwa jinsi naona mgomo unaisha mpaka Olivier Gasita aondoke Uvira. Na Uvira wakisemaga jambo wanalilaliaga hivyo hivyo, ni lazima litimilike, lazima ataondoka tu, hawezi kubaki hapa Uvira sababu hana nafasi ya kubakia Uvira. So embu tutizame jinsi vitu vilikuwa.
Mwanaume. Sema. Shimena kwa miangalia saba M23. Iko wapi mgeni? Sasa? Twendeni, twendeni. Achana kashumba. Baba, nakwambia nini, nakwambia nini? Bataenda wote kwao.
Ashapita tunamsimamisha, ana maziga sasa msimamisha. Mimi nakwambia
Nitaongea msikie kwa parola kinyage. Bardo, go. Njia. Bardo,
Sogea kwa kidogo, msogea nyuma kidogo.
Bardo,
Bardo.
Vile na mimi naongeza wakepe na yo mwende mwambie hivi, mama yangu walimuua, baba yangu walimuua, bakapeleka vyote mali yenye nilikuwa nayo baba yangu aliniachia, wakaibeba na nyumba wakachoma. Mwambie tuko napo sasa, muone sasa
Hakuna kucheza. Hapo sio Uvira.
Mimi namwambia baba yangu alikuwa na polisi,
Sio Uvira na Fizi tuko pamoja. Minembwe tulishafisha. Tuko hilo Kaziba tulishafisha. Mama yetu hawezi kwako na wadada zetu na tuko tunaona tuwaambie tuwakamatishe mikono. Jamais.
Mwambie babale Tutapiga kama kukufa tukufe, tuishie mkono, hatuna nafasi yenye tutaenda.
Juu ya nchi yetu.
Baishi tuwaelekeze, tuwasindikize waende kwao. Kama wanajua waliua baba yangu na mama yangu na ndugu yangu, waende kwao.
Nafikiri kwa jinsi tunavyoona mazingira, kwanza tuseme hii ni Baraka1 TV na your boy the one and only Tom King. Hapa tupo katikati ya barabara na leo gisi tulikuwa tunawazia kwamba General nani Olivier Gasita aga moto nyuma yako.
Kuwazia kwamba labda aliondoka jana, tulikubaliana kwenye kikao jana. Inasemekana kwamba walifanya sambla kwenda, baadaye akawa amerudi. Sasa leo asubuhi nzima Uvira wazalendo wamenyanyuka na wamefunga barabara, hakuna kupita, hakuna nini. Ndio hivyo tunasubiri kieleweke kwamba huyu jamaa aondoke hapa.
Mugabure mugabure
Mpaka saizi.
Shida iko hapa kwa raia wetu, wanafahamisha kwamba tumepata mshtuko kusikia wametuletea adui wa maendeleo. Yule alikuwa kiongozi Bukavu, alisababisha mji wa Bukavu yanguke, sababisha mji wa Kavumu anguke. Yeye amefika Luvungi akaambia watu wamebadili hatua, wafanya mitingi kwamba M23 imeingia, hakuna tatizo. Tunashangaa leo banatuletea yeye hapa Uvira, maana kuwa excellence. Sisi wazalendo tumesha kufa sana juu ya nchi na tutaendelea kukufa ajili ya nchi yetu. Tunaomba serikali iondoe huyu mtu arudie sehemu ametoka. Kwa mbaya.
Walisema jana kwamba alirudi,
Hamuna ile ilikuwa kudanganya wa raia wasipandishe emotion, hakurudi kwa na kukonfirme kama iko.
na mnachukua maamuzi gani kama wazalendo?
Neno la mwisho tunaambia raia ibaki nyuma yetu. Hakikisha amekwenda kweli.
Asante.
Dabora, nashukuru kuswali. Acha nikwambie kwamba leo makazi imeshimama na haiko kitu, haiko vitu viwili, ni kukatala kukuwa na kwa général commandant second wa 3e région militaire chargé des opérations et renseignements à Uvira. Walimleta hapa, raia imeamua kwamba anapashwa arudie, na ndio maana lengo ya kikao, tunamaliza kikao sisi kama shirika jipya la kiraia kusema kwamba tumeamua kwamba partir tena kesho na kuendelea hakuna kazi Uvira, watu wabaki nyumbani, paske tunalomba kitu kimoja tu, kulomba départ ya Général Gasita a Uvira. Na ni kwa jua nini? Ya ni simple raison kujua kwamba Général Gasita iko parmi watu waliweza angusha des zones stratégiques wa ya Sud Kivu. Le fait que hatuna confiance naye, tunawaza kwamba la seule solution pour que tupate amani, tutumike mzuri na FARDC, il faut arudie, walete mwingine à part Gasita.
Hii itakuwa ina maana gani? Ina maana kwamba shirika pia la kiraia linaungana na wazalendo kwa ajili ya kupinga oda ya serikali kuu.
Nataka kuambia kwamba kwanza mambo wazalendo wanafanya inatoka muraia, kwa sababu wazalendo hawangefanya kitu kina kitoki muraia, lakini sisi kama shirika jipya la kiraia hatuungani na wazalendo. Wazalendo wako kivyao, kivyao, na sisi kama shirika jipya la kiraia kama raia tuko na sisi kivyetu. Ndio maana wameanza hivyo leo, mesie tumeamua mena kufanya kikao na tumeamua mena a partir ya kesho tunaita raia yote kusema kwamba hakuna kazi mpaka siku tutaona kama Général Gasita anatoka muvile territoire ya Uvira, kwa sababu mambo alifanya miezi napita kwetu haiko haituasire kama waki yake hapa inaweza tusaidia sur le plan sécuritaire.
Habari jana zilitoka kwamba General Gasita alikuwa amerudishwa Burundi. Hizi zina ukweli gani hizo? Tokea jana.
Haiko ni habari zilizunguruka sana, na sisi kama shirika jipya la kiraia tulikuwa nazo, lakini à la dernière minute aliwahi rudia tena Uvira, na ndio maana tumeamua kwamba ambapo tumesikia kwamba mena iko na tuko na ukweli kama iko hapa Uvira, na ndio maana tunaenda action citoyenne pour que Kinshasa icomprendre kama décision inakamatika mu niveau ya Kinshasa haiambatani na malengo ya raia, na souci principal aende walete mtu mwingine mwenye tutatia naye confiance. Pour la simple kusema kifupi, ni mtu mwenye aliwahi tumika, alikuwa kiongozi parti za mingi na alifanya repli stratégique, wakaacha mingine tofauti kuangoa mikono ya M23. Sasa sisi hatuko sûr na iko kuanzia yeye. Wengi tuliwalomba hapa Uvira na wakaondoka kwa sababu hatuna confiance kwa watu wote waliozaka kukimbia, na ndio maana kupitia naye iko parmi batu benye waliacha mingine ianguke hapa Uvira, hapa Fizi, hatuna naye confiance. Tumeamua kwamba arudie Kinshasa, imrudishe ambebe kama Kindu na nyingine fasi me Uvira konte ni na hali tuko napita yemo, hatuko naye confiance ya kusema kama anaweza saidia sur le plan sécuritaire.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia?
Tuna ujumbe wa mwisho ni kuambia tu raia yote kwamba A partir ya kesho, kupatia kesho, hatupendi raia wote kwenda kutumika, bakie nyumbani, hatupendi moto, hatupendi bajaji, tutakuwa nguvu sana. Batu wakamate zamiri kama nchi yetu iko mu danger et que seule voie ya kufikiria kusaidia nchi ni kushimama na kuonesha serikali kwamba watu hawapendi Uvira, watu hawapendi Fizi kufuatana na hii mambo ilikamatika kuleta Gasita hapa Uvira.
Asante sana.
Nashukuru zaidi.
Yeah.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 9, saa 12 pia. Chao chao.